Wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wamekubali kumtumikia shetani. Wamekubali kumtumikia shetani. Nani aliyekwambia Mungu anategemea kitu ili amponye mtu? Nani aliyekwambia Mungu anategemea kitu fulani ili akuponye? Jina la Yesu lenyewe linajitosheleza kabisa. Lenyewe linajitosheleza, lina nguvu ya kutosha. Leo unadanganywa, unapuliziwa dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya umbu, unapuliziwa midomoni, wanakwambia panua mdomo, nawe unapanua, wanapulizia, wanakupulizia mdomoni, Unaingia hadi unapata na madhara mwilini mwako kwa sababu eti ya uponyaji. Hautaki kuacha dhambi, hautaki kuacha wizi, kuacha ubakaji, kuacha mambo hayo mengine. Umekubali kufanya mambo ya ulimwengu, mambo ya mchukizayo Bwana. Unataka miujiza, unataka kupuliziwa dawa ya mbu, unataka kupuliziwa dawa ya mende.
Leo watu wanapuliziwa dawa za mende, eti hizi hapa zimeombewa hizi. Umeona hizi dawa hizi? Hizo ni dawa za mende, dawa za wadudu. Zimeombewa na mchungaji, zinaitwa dawa za upako, pumzi ya Roho Mtakatifu. Watu wanaenda kanisani wanapuliziwa dawa ya mbu, unaambiwa fungua mdomo. Afu mtu anakupulizia dawa anakuambia pokea pumzi ya Roho Mtakatifu. Afu naona unafungua mdomo eti unapokea pumzi ya Roho Mtakatifu.